Serikali tayari imeshaanza kufanya juhudi kwenye kulifanikisha hili. Tunataka kwenda kwenye digital economy. Tunataka serikali huduma zake ifanye pia kwa kutoa huduma hizi kupitia mifumo mbalimbali ambayo ipo.
Haya yameelezwa na Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Saidi katika kikao cha uchanganuzi wa mazingira ya udhibiti wa TEHAMA kilichofanyika katika ukumbi wa Verde wilaya ya Magharibi A Unguja. Amesema serikali inalenga kuhakikisha huduma zote muhimu zinapatikana kupitia mifumo mbalimbali ya kidijitali, hatua itakayorahisisha upatikanaji wa huduma na kupunguza gharama kwa wananchi.
Tunayo mamlaka ya serikali mtandao ambayo imepewa dhamana ya kusimamia mifumo yote ili pia iweze kuwa inasomana na kupunguza zile overlaps ambazo zinatuondolea efficiency. Kwa hiyo kazi ipo imefanywa. Kazi pia imefanywa kwa upande wa jamii kujaribu na yenyewe kuipatia digital literacy. Tunavyo vituo vya TEHAMA jamii.
Pia ameshauri kwa kusema kuwa sekta ya TEHAMA ni sekta mtambuka inayogusa nyanja zote za kijamii na kiuchumi. Hivyo jamii inapaswa kuelewa umuhimu wa matumizi sahihi ya teknolojia hizo. Aidha, Mhandisi Zena amewataka wananchi na wadau mbalimbali kushirikiana na serikali kwa kusikiliza, kutoa maoni na kuchangia mawazo yatakayosaidia kuboresha mifumo ya TEHAMA.
Tutaendelea kuangalia ni jinsi gani tupate mahitaji ya jamii yakoje ili waweze na wenyewe kufikiwa, kwa sababu si kila mmoja anahitaji kozi ya miezi yote. Mwingine anahitaji tu kufahamu mambo kiasi, wiki mbili tatu aweze kwenda kufahamu jinsi ya kutumia mifumo, jinsi ya kufanya na mambo mengine. Tunashukuru pia ule mfuko wa UCSAF na wenyewe walitutengenezea vituo ambavyo jamii inaendelea kuvitumia. Kwa hiyo jitihada pia kwa jamii kuwa na digital literacy, kufahamu masuala ya ICT zipo, lakini tunajua bado changamoto zipo. Tunataka kwa taarifa hii itatuinform zaidi mambo gani tunatakiwa kufanya with the roadmap ambayo tukiifuata na tukawa na budget ambayo imependekezwa, basi itatufikisha kule ambapo tunataka kwenda.
Kwa upande wake, Katibu wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Habiba Hassan Omar amesema serikali zote mbili zimekuwa zikichukua juhudi za makusudi kwa lengo la kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kidijitali.
Ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Kama ambavyo tunaelewa, serikali zetu zote mbili zimekuwa zikichukua juhudi za makusudi ili kuipeleka Tanzania katika a digital economy ambayo wenzetu au dunia nzima sasa inaelekea huko. Kwa hivyo na sisi hatutaki kubaki nyuma.
Amesema juhudi hizi zinahusisha mipango mbalimbali ya kuboresha huduma za kielektroniki na kuongeza uwazi, ufanisi na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Hivyo amehimiza kuwa kila sekta lazima ishirikiane na kuchangia katika kufanikisha mabadiliko hayo. Kwa upande wake, mshauri elekezi ndugu George Kilapilo amesema ni jambo jema kwa serikali kuendelea kuwekeza fedha kwa lengo la kuimarisha masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kukuza uchumi wa kidijitali na kuchochea maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Mbinu ya TEHAMA. Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano mzuri sana na nategemea matokeo yake, kwa sababu hata World Bank hapa wamesema ni kwamba kufikia mwakani ni kwamba kuna sehemu ambazo washaanza tayari kutoa hela ili iweze kufanyika, yani waweze kumalizia baadhi ya projects ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo najua ni kwamba huo mwitikio ambao umeonyeshwa ni kwamba hata wakati wa utekelezaji wake wananchi watakuwa na mwitikio huo.
Pia ameshauri kuwepo na mikakati madhubuti ya kuhakikisha wananchi wote wanashirikishwa kikamilifu katika maendeleo ya teknolojia.
Katika uchumi, unajua katika mambo mengi ambayo ya kidijitali sasa hivi tunachotegemea sana, tunategemea ICT kama enabler, kwa sababu kile kinachokifanya unategemea ICT. Kwa hiyo sasa mapendekezo ambayo yamefanyika ni kwamba ni lazima maboresho yafanyike. Najua kuna juhudi nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi, lakini maboresho ni lazima yafanyike, hasa kwenye upande wa maushirikiano baina ya taasisi na taasisi, vile vile watu kuhusishwa au kushirikishwa pale mambo mbalimbali yanayohusiana na sera na vile na utekelezaji wake.
Nikiripoti Shamur Amur, Sunet TV.